Fadhkuruni wadhkurukum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nikumbukeni nami nitawakumbukeni, nitajeni nami nitawatajeni. Nani ambaye ametenga baada ya swala yake asubuhi, ama katika duka lake, ama katika biashara yake, akatenga akasema ngoja nipeleke nyiladi nimkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi mara 100. Nani amefanya hivyo? Na katika hadith qudusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ani Abu Huraira radhiallahu anhu, imepokeana Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amrie radhi zake, huyu anasema kuwa inna abdi almu'mina indi bimanzilati qul ghairi ahmaduni wa ana anza'u nafsahu min baini janbaihi. Mja ana makazi mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mja ambayo hachoki kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, hii subhanallah, subhanallah hii ni kubwa kuliko dunia na vyote vilivyopo katika ardhi. Tunahangaika kutafuta majumba manini, vitu ambavyo Allah ametuambia bal tu'thiruna alhayata dunia, wala msiayali haya maisha dunia haya. Kalla bal tuhibuna liajila, la hasha, nyinyi mnapenda maisha ya kidunia, watadharuna al-akhira, na mnaacha maisha ya akhera ambayo ni bora na ya kudumu. Ndugu zangu, tumesahau makusudi yetu ndugu zangu. Wama khalaqta aljinna wal insa illa liya'budun, katika miongoni mwa ibada pamoja na zikri za Allah subhanahu wa ta'ala, ukumbusho wa Allah, kumtaja Allah, kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja sahaba moja alimwendea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, vipi mimi nataka nisiswali, ibada gani nitakayofanya mimi ili nisiswali na nikaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Akamwambia, mtaje Mwenyezi Mungu kiasi kwamba ulimi wako usikauke mate kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wala usisahau, wala tansa, wala usisahau hata kidogo kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, utaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, amefanikiwa yule alitakasa moyo wake, fadhakara isma rabbihi fasalla, ambaye amelitakasa jina la Mola wake mlezi, amemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasalla, akaenda kuswali, akaenda kuswali. Bali tuuthiruna alhayatu dunia. Hiko ndo kigongo kwamba sisi wanadamu ni kwamba tumealizia ya maisha ya dunia, ndio maana kutenga muda kufanya subhanallah, alhamdulillah, unaona kuchelewa huluka ni katika dunia. Wallahi dunia itakutuma, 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 mwisho wa siku unaingia katika kaburi. Hii dunia haiishi kukupa kazi. Kila ukiamuka, ukitaka kufanya nyiradi, ukitaka kufanya dhikri, ukitaka uanze kuswali, nitaanza kuswali kesho, dunia inakuambia bado kuna jambo nabii ulifanya. Dunia inakutuma tu, inakutuma, inakuhangaisha tu. Dunia inakugombanisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia inakugombanisha na Mola wako ambaye amekuleta katika hii ardhi. Ndugu yangu, wewe mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aufanye ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aliyakuwa unafahamu kuwa marejeo yako wewe ni kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kalla idha balaghat taraq, la sio hivyo, lo itakapofika katika mifupa yako. Waqila man raq, wakasema wale watu walikuzunguka, nani wa kumganga huyu mtu? Tayari macho yamebadilika, viini vimebadilika, mtu ajue anaingia, ajue anayetoka. Wadhanna annahu alfiraq, lakini pia na wewe mwenyewe ukafahamu kwamba kwa hakika kulewa ndiko kufariki. Waltafat saq bisaq ila rabbika yauma idhin limasaq, huo ndo uchungu siku ya kupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Fala sadaqa wala salla, hakuna siku kutoa sadaka tena wala hakuna kuswali. Walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Allah anaendelea anasema aula laka fa aula, mwanadamu ole wako, kisha tena ole wako. Hii ole wako ndugu zangu. Wayundhira man kana hayya wa yahiqa alqawlu ala kafirin, hii Qur'ani iwaonye waliokuwa hai na kauli ithibitikie kwa wale makafiri. Aula laka fa aula, hii ni kwa walikopo hai. Ole wako, ole wako. Allah anatuonya sisi ambao tuko hai, ole wetu, ole wetu. Thumma aula laka fa aula, kisha tena ole wako, ole wako. Ayahsabu linsanu ayutraka suda, hivi mwanadamu anafikiri mimi nitamwacha bure? Alam yakun nutfatan min mani yumna, yeye akuwa toni ndogo la manii iliyoshushwa, toni ndogo la manii. Hebu fikiria ndugu yangu jinsi tulivyoumbwa. Falyanzuru linsanu mimma khuliqa, hebu mwanadamu angalie namna gani alivyoumbwa. Khuliqa mimma indafiq, ameumbwa kwa toni ndogo la manii, maji kidogo ya kuchumpa. Yakhruju min baini sulbi wa taraib, ambaye atokea huko nyuma. Ndugu zangu, hivi jamani, hatushangai? Ayahsabu linsanu ayutraka suda, mwanadamu anafikiri mimi nitamwacha bure. Alam yakun nutfatan min mani yumna, hivi yeye akuwa toni ndogo la maji iliyoshuka. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akakuumba tumbo la mama, ukawa dongi la damu, likawa pande la nyama, pande la nyama likatoa macho, likatoa miguu, na ukaishi, ukapumua, ukala, ukasurvive muda wa miezi 9 katika tumbo la mama yako. Ndugu yangu, fikiria hii. Fajaala minhu zawjaini dhakara wal untha. Tena Allah Akakufanya jinsia mbili, mwanamume au mwanamke. Nani amepeleka kiungo akapeleka sikio kule, sikio tumboni? Nani? Huu ndio uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kumkumbuka. Ibilisi asitusaulishe na zikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atusaulishe kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiona na mchezo wa kusahau, nunua hii ndugu yangu. Hata usikia bwana ni bid'a sijui wewe usisikilize, nunua hii. Hii ukinunua kana mkononi, pale utakapojisahau utakumbuka kwamba nilishika hii kwa ajili ya dhikri, utaendelea na dhikri. Allah atukubali ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Wale wasiokuwa na ibada, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kufanya ibada. Wale wenye kufanya ibada akiwa na sahau sahau, Mwenyezi Mungu ajalie watengeneze ibada zao. Wale wenye kufanya ibada hawasahau, lakini wapo nyuma katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala waongezee juhudi waweze kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wastaghfiruka wa atubu alaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.